Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza umepata wasaa mzuri wa kutazama na kuingia katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umekuja katika chaneli hii pendwa na bado haujapata wasaa wa kusubscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi usipitwe na video zetu kila siku. Kuelekea mchezo wa Azam Federation Cup ambao unatarajiwa kutimua vumbi Machi 2 mwaka 23 katika nchi ya Tanzania katika uwanja wa Uhuru Stadium. Kikosi cha Simba kimeendelea kujiandaa vyema kukinoa, lakini pia kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu katika mchezo huo ambapo watakuwa wakimkaribisha African Sport katika mchezo wao wa pili kwa upande wa Azam Confederation Cup ambao wanatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium majira ya saa 10 jioni. Kikosi cha Simba baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Vipers nchini Uganda wameweza kurejea salama salimini katika nchi ya Tanzania na kupewa likizo ya siku moja kuonana na familia. Baada ya hapo wameweza kuja kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kwanza katika mwezi huu Machi dhidi ya African Sport kwa upande wa Azam Confederation. Kocha msaidizi Mgunda amezungumza na kuweka wazi kikosi ambacho wanaamini kitaenda kufanya vizuri katika michuano hii, lakini pia namna gani wameendelea kupangilia kikosi ambacho wanaamini kitakuwa na effect kubwa. Na tukianza kuchambua kikosi hichi haraka haraka, golini tutamkuta yupo Salum Manula ambaye tunajua ni Tanzania One, amekuwa na consistency nzuri kwenye michuano hii, lakini pia amekuwa ni goalkeeper ambaye tukimwacha na Didier Diarra ni goalkeeper ambaye amekuwa na takwimu nzuri, lakini pia kwa magolikipa wazawa basi ni goalkeeper ambaye amekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia ameonyesha consistency ya kuendelea kuwa na kipaji kikubwa katika upande wa kipa wazawa ndani ya nchi yetu. Lakini tukiwa tunaangalia safu ya ulinzi ya kikosi cha Simba ambacho wanaenda kucheza dhidi ya African Sport, utamkuta yupo Shomari Kapombe, atakuwepo Enoch Inonga, utamkuta Joash Onyango pamoja na Hussein Zimbwe Junior. Ukiwa unaangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba mchezo huu wanahitaji mawinga ambao watakuwa wana uwezo wa kupandisha mipira, lakini pia kupiga mipira cross ambayo wanaamini forward au strikers watakuwa wana uwezo wa kuitumia kuhakikisha wana force, lakini pia wanahitaji magoli mengi katika mchezo huu, kwa maana ukiwa unamwangalia Shomari Kapombe na Zimbwe JR basi utagundua ni wingers ambao wanakuwa wakiwa wanashambulia basi wanakuwa ni wingers ambao ni hatari zaidi, kwa maana wana uwezo wa kupiga cross nyingi, lakini pia wana uwezo wa kuingiza mipira ndani ya box, lakini pia wanapokuwa wamepoteza basi Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango huwa wanakuja kusaidia, lakini pia Kapombe pamoja na Hussein basi wao wanakuwa wameshuka chini kwa ajili ya kuhakikisha wanapata support katika safu ya ulinzi kusudi iweze kutengeneza formation ya safu ya ulinzi ya watu wanne kama ilivyokuwa hadi. Lakini pia katikati tutamkuta Mzamiru pamoja na Kanuti. Hii ni tunaweza tukasema ni bondi ambayo mpaka sasa imekuwa ikiendelea kuwa bora kabisa. Endapo mmoja anapungua au anakosa katika mchezo, basi utaona mapungufu mengi katika mchezo huo. Lakini Mzamiru pamoja na Kanouté ni wachezaji ambao wametengeneza bondi ambayo imekuwa ni positive sana, kwa maana mmoja akiwa na mpira basi mmoja anakuja kuziba gap au kupunguza mianya ya kupenetrate mipira. Kwa hiyo wapinzani wanakuwa wanaona gap ni ndogo, lakini wanapokuwa wamepoteza basi wanakuwa hapo solid sana, kwamba wanakuwa wanakaba katika zile njia na wapinzani wanakuwa wanapata shida sana katika upande wa dimba, hapo tunasema upande wa katikati. Kwa hiyo Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté wamekuwa ni formation kubwa sana na nzuri ambayo imekuwa ikichangia au ikipelekea magoli mengi kwa sasa katika kikosi cha Simba, kwa maana mipira mingi utakuta ikitoka kwa Kanouté itakuja kwa Mzamiru, au ikiwa imetoka kwa Mzamiru itaenda kwa Clatous Chota Chama, and then Chama ataingiza ndani ya box, atapatikana mtu wa kufunga, au huenda Mzamiru mwenyewe au Sadio Kanouté ndo akawa ni last person ambaye ameweza kutoa pass ya penetration pass kumfikia mfungaji wa goli ambalo litaenda kuongoza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hii ni safu ambayo ni bonde ambayo imekuwa ina mafanikio makubwa sana tukasema, kwa maana wameonyesha namna gani wamekuwa consistent, lakini pia namna gani wameendelea kuonyesha ubora wao kama viungo ambao wamekuwa ni wachezeshaji katika upande wa kikosi cha Simba. Lakini tukiwa tunaangalia strikers ambao wataenda kutumika katika mchezo huu tutamkuta Sakho, lakini pia tutamkuta Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo utaona namna gani hii safu iliyo hapa mbele ni safu ambayo wote wana uwezo wa kuhold mpira, lakini wote wana uwezo wa kupeleka mpira pale unapohitajika, kwa maana wana uwezo wa kutoa mpira nyuma au nje ya D au nje ya 18 na kuingiza ndani ya box na kuweza kufunga, kwa maana wote ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga, lakini pia na wachezaji ambao wanaweza wakatoa penetration pass ambayo inaweza ikasababisha goli katika mchezo dhidi ya African Sport. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kikosi hichi utagundua kwamba wanahitaji magoli mengi na ni magoli ambayo yanategemea kutoka kwa strikers force, kwa maana wachezaji wote hawa ni strikers force ambao wana uwezo wa kufunga, lakini wana wachezaji ambao wana uwezo Wa kuficha mpira wanapokuwa wakihitaji kupoteza muda, lakini wanapokuwa wamepoteza basi pia ukiwa unaangalia namna gani wanakuwa wamekaa, basi utagundua kwamba ni formation ambayo inakuwa inajaribu kuficha mianya ambayo inakuwa ipo katikati yao baina ya mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine, huku Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti wakiwa wanakuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi ya ushambuliaji. Kwa hiyo unajikuta wanakuwepo ni wapo watu watano wakiwa wanazuiana na watu wanne wapinzani, kwa hiyo wanakuwa wana possibility kubwa ya kuwini mipira ambayo inakuwa iko kwa adui. Lakini katikati au utasema mbele kabisa tutamkuta Jean Baleke. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa akionyesha consistency nzuri, namna gani amekuwa ana improve, lakini pia namna gani ameanza kuadapt ligi ya Tanzania na namna gani ameendelea kuonyesha uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ametokea DRC Congo, tunasema TP Mazembe kwa mkopo, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na makali zaidi, kwa maana mpaka sasa amekuwa amefunga magoli kwa mfululizo licha kuwa mechi za mbili za mwisho hakuweza kupata nafasi ya kuingia kimiani, lakini tumeona mchango wake kama mchezaji akiwa ndani kwamba anawatia pressure mabeki na kuwafanya wachezaji wengine wawe huru na kuwapatia nafasi ya kufanya kile ambacho kinastahili mchezaji kukifanya akiwa ndani ya box. Umeshuhudia mchezo wa mwisho namna gani Moses Phiri alijaribu kuficha pengo lake, lakini bado utimamu wa Moses Phiri umeendelea kuwa mchache, kwa maana alikuwa injury, lakini alikuwa pia yuko nje zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kesho. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kubonyeza neno subscribe. Asanteni.